Majina naitwa Isaac Isa Lwinga, ni mtumishi wa serikali, ni mwalimu wa shule ya msingi Ngemo hapa na pia ni mkazi wa humu kwa takriban miaka kama 5 hivi. Kikweli tukio hili hapa baada ya kutokea limetuhuzunisha sana, kwa sababu kwanza wahusika wa hilo janga wako kwenye majonzi baada ya kumpata ndugu yao, alafu nakuja kuingia tena tukio lingine la mtu kuja kutapeli kwa njia ambazo sio sahihi. Kwa sababu kwanza yeye amekuja hapa akitambulisha kwamba yeye ni mtu anayefanya kazi kama afisa upelelezi na ameagizwa na mkuu wa wilaya kuja kuchukua hizo pesa kwa ajili ya kufidia ile gharama ambayo serikali imetumia. Lakini yeye kwenye maelezo yake anadai kwamba yeye ni mtumishi wa kanisa, amekuja kwa ajili ya mafunzo ya hizi nyimbo za Injili, kitu ambacho ni tofauti kabisa na wahusika wa tukio wanavyolizungumzia. Kiukweli imetuhuzunisha sana. Mimi naomba serikali itoe fundisho kwa watu kama hawa, apelekwe kwenye vyombo vya sheria, achukuliwe sheria, kama kuna uwezekano afungwe tu, kwa sababu matapeli tumeshawachoka kwenye mitaa yetu.
Kwangu mimi yani hata sina jinsi kwa kweli, kwa hili tukio lilivyotugusa Wanangemo, alafu tena kwa sasa hivi tunakuja kuelezewa mtu anataka hela. Hatuna jinsi kwa kweli. Mimi kama mama nina huzuni na nina majonzi sana. Naiomba serikali idili na watu kama hawa, isimwachie, yani ikabe bega kwa bega na yeye.
Hili tukio kwa kweli limetuhuzunisha sana, na mpaka sasa hivi bado linaendelea kutupa shida kwa watu kama hao ambao wanajitokeza, ambao ni watapeli. Kwanza tumeshindwa kuelewa serikali, kama serikali itume mtu akuja kuomba fidia kwa kile ambacho imekutumia kwa ajili ya kufuatia tukio ambalo limetupata hapa. Kwanza tuna huzuni kubwa sana kupitia hili tukio la mtu kuuawa afu baadaye akawa amepatikana. Tokeza tena, niseme ni mara ya pili ambayo limeweza kukumbusha familia, limeweza kutupa majonzi tena mapya kwa kila ambacho huyu mtu ameenda kukiomba pale kwa ile familia iliyopata matatizo kama hayo. Hii ni janga kubwa sana ambalo sijawahi kunizaliwe. Na katika maelezo ya huyu mtapeli kama huyu, kwanza ni kiasi kikubwa sana alichokiomba. Unaona, hili ni tukio kubwa sana ambalo limejitokeza hapa. Nadhani halijawahi kutokea sehemu yoyote ile, hata kama limeshatokea ni mara chache sana. Unaona, kwa ombi langu kama mwananchi wa kijiji hiki, kuiomba serikali iwe fundisho kwetu na watu wengine ambao wanajitokeza wenye mawazo tofauti na kila ambacho kimetokea kama tatizo kama hili au tukio.